Ni baada ya masaa machache tu kama 6 au 7 hivi baada ya kuachiwa ngoma mpya toka kwa msanii wa muziki wa hip hop Nay wa Mitego, wimbo unaoitwa Amkeni, ambao umezua gumzo mtandaoni kutokana na wimbo huo kuwa na maudhui yenye kuwasema viongozi wa nchi. Nitanukuu baadhi ya mistari ambayo ameiandika mwanamuziki huyu kwenye wimbo wake huu mpya. Nchi inaendeshwa kwa magendo, mama yenu anafuga wezi, bandari kauziwa Mwarabu. Mungu, kwa nini ulimchukua John Pombe mapema? Ulimchukua ili tujifunze au tupate kupumua? Hiyo ni mistari kutoka kwenye wimbo mpya wa Nay wa Mitego. Baraza la Sanaa nchini Tanzania limetoa tamko kwenye ukurasa wao wa Twitter. BASATA imesema bado wanausikiliza wimbo huo huku wakiwataka wasanii kuacha kutoa nyimbo zenye kuzua taharuki. Taarifa hii inasema hivi: Ndugu wasanii, tuliwashauri kutotoa nyimbo zitakazozua taharuki kwenye jamii. Ujumbe mwingine ukieleza, kabla hatujatoa tamko kuhusu huo wimbo, tunaendelea kutafuta mawasiliano na msanii husika. Kwa upande wa msanii wa muziki Nay wa Mitego, kesi hizi na BASATA sio mara yake ya kwanza. Amekuwa akitoa nyimbo ambazo zimekuwa zikitafsiriwa na BASATA kama zinaleta uchochezi. Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamesikiliza wimbo huo? Utatoa mtazamo wako na maoni yako chini ya video hii. Zela Mastoli Mr. Dodi ndivyo ninavyopatikana pale Instagram. Hii ni Funguka na Mimi TV, na kuomba usiache kubonyeza neno subscribe, maandishi mekundu hapo chini ya video yako.